Ziara ya Sheikh Mselem Ali na Sheikh Ponda bara na mwambao wa Ziwa Tanganyika. Desemba 2021, viongozi mashuhuri Sheikh Ponda Issa Ponda na Sheikh Mselem Ali wamefanya semina na mikutano kadhaa katika vijiji na vitongoji kadhaa vya Tanzania bara. Awali walikutana na viongozi mbalimbali wa dini wa maeneo hayo. Wakiwa katika Masjid Kamara Bangwe, Sheikh Ponda Issa Ponda alifundisha dhana ya umoja na faida zake. Sambamba na hilo, alitahadharisha kuhusu madhehebu zinazowagawa Waislamu. Katika muhadhara huo, Sheikh Mselem Ali alifundisha umuhimu wa uvumilivu na adabu ya Kiislamu katika kutofautiana. Tarehe 10 Desemba, viongozi hao walitoa mada mbalimbali katika misikiti ya Kibirizi na Mhana. Wakizungumza mara baada ya swala ya Aljumaa, walifundisha umuhimu wa kutoa wakfu na faida zake. Walitoa mfano wa jamii ya Waislamu wa Afrika ya Kusini na Malaysia walivyoweza kujitegemea na kuanzisha miradi mikubwa kutokana na mapato ya wakfu. Katika semina iliyofanyika ndani ya Masjid Dubai Gungu, Sheikh Ponda alifundisha umuhimu wa mipango katika kila jambo. Akisisitiza alisema, katika Uislamu ni haramu kufanya jambo bila ya mpango madhubuti. Aidha, kwa upande wake Sheikh Mselem Ali alifundisha umuhimu wa kufanya tathmini kwa kila jambo lililoazimiwa. Tarehe 10 Desemba, viongozi hao walitoa taarifa Waislamu waliowekwa magerezani na urasimu unaoendelea katika kesi zao. Wakihutubia katika mhadhara uliofanyika katika msikiti wa Legeza Mwendo Mwanga, walisema kesi kubwa zinazowakabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na Ole Sabaya, upelelezi wake ulikamilika chini ya miezi miwili na mashauri yao yanaelekea ukingoni. Kwa upande wa Waislamu walisema wanaotuhumiwa kwa tuhuma kama hizo wako magerezani kwa zaidi ya miaka 8 huku wakinyimwa haki ya kujitetea. Jumamosi ya tarehe 11 Disemba, Sheikh Mselem na Sheikh Ponda walikutana na wanawake katika semina iliyofanyika katika msikiti wa Mujahideen kata ya Kipampa. Katika semina hiyo walifundisha mbinu bora za malezi kwa watoto nyumbani na wale walioanza masomo katika madrasa na shule za awali. Aidha, Masjidi Sanze upo Bigabiro unamiliki hekari 5 za ardhi. Wakiongea na waumini wa kitongoji hicho, viongozi hao waliwaeleza umuhimu wa kujengwa kituo cha Kiislamu katika ardhi hiyo. Waliwakumbusha kutoridhika na kiwango cha ardhi walichonacho kwa kuwa mahitaji ya ardhi kwa jamii ya Waislamu ni makubwa mno kwa mustakbali wa maendeleo yao. Katika mkutano uliofanyika Disemba 11 nje ya Masjid Nur kata ya Mwandiga, Sheikh Ponda aliwaelimisha Waislamu umuhimu wa kushiriki siasa. Aliwaeleza kuwa kupuuza siasa maana yake ni kupuuza maendeleo ya kawaida na hatua muhimu katika uhuru wa kuabudu. Sheikh Mselem aliwakumbusha Waislamu kuwa hatua kubwa ya ukhalifa ni pamoja na kuwahudumia na kutawalia hisia za umma. Tarehe 12 Desemba, viongozi hao walifanya semina ya kuhamasisha wanawake kushirikiana katika masala ya kiuchumi. Katika semina hiyo, Sheikh Mselem Ali alifafanua vyanzo vya msingi vya mapato, hasa zaka na sadaka. Aidha, katika mkutano uliofanyika msikiti wa Ijumaa katika kijiji cha Bubango, Sheikh Mselem na Sheikh Ponda walifanya kazi ya kuamsha ari ya kukamilisha miradi muhimu ukiwemo ule wa kituo cha afya. Katika kijiji hicho, Waislamu wanajenga zahanati kwa ajili ya huduma za afya. Katika mkutano wa kata ya Mahembe, viongozi hao waliwakumbusha Waislamu umuhimu wa kutambua historia za miji yao. Waliwaeleza kuwa Mahembe ni mji mkongwe wa Kiislamu katika miji ya Kigoma.
Waliwakumbusha umuhimu wa kulinda na kuendeleza utamaduni wa mji huo. Usiku wa Disemba 12, viongozi hao walihutubia mkutano uliofanyika nje ya Masjid Islamia Kazegunga. Katika mkutano huo waliwaelimisha watu kuwa na ujasiri wa kuhoji mambo pale wanapohisi utata au kutotendeka haki. Waliwaeleza ukimya na kunung'unika bila kuchukua hatua stahiki si tabia wala mwenendo wa Kiislamu. Tarehe 13 Disemba walifanya ziara katika vitongoji vilivyopo pwani ya Ziwa Tanganyika. Katika mikutano hiyo iliyofanyika maeneo ya uvuvi na katika misikiti, waliwaeleza Waislamu umuhimu wa kujua taarifa za uvuvi, mipango yake mbalimbali ikiwemo uboreshaji na masoko. Tarehe 14 Desemba, wakizungumza na waumini katika msikiti mpya Kasulu, walifundisha mbinu za kuwalingania watu. Waliwaeleza kuwa ni makosa kumchukia mtu mwenye mtazamo tofauti na wewe katika jambo fulani. Wakitoa mfano, walisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomtuma Mtume Musa alayhi salam kumlingania Firaun laanatullahi alayhi, alimwambia atumie lugha nzuri isiyoashiria dharau wala chuki. Wakiongea katika mkutano uliofanyika katika msikiti wa Kitambwe Mwanga, walielezea Waislamu umuhimu wa kujipanga na nidhamu. Katika mkutano huo walifundisha Waislamu kuchagua viongozi wazuri, weledi, waadilifu na kisha kuwatii viongozi hao ipasavyo. Aidha, wakiongea mada zinazofanana katika msikiti wa Katosho Gungu, viongozi hao walifundisha kuwa katika Uislamu hakuna kitu kinachoitwa elimu ya dini na elimu ya dunia. Walifundisha kuwa elimu zote kama vile fiqhi, sira, chemistry, biology na nyingine, chanzo chake ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni wajibu kwa Muislamu kuzisoma ipasavyo. Tarehe 15 Desemba, viongozi hao walikamilisha ziara hizo kwa mkutano uliofanyika Mwakizega, wilaya ya Kigoma vijijini. Waislamu wa Mwakizega wanajenga shule za awali na sekondari. Viongozi hao waliohamasisha Waislamu kukamilisha na kuzindua mradi huo ndani ya muda uliopangwa. Sheikh Mselem Ali aliwaombea dua ya mafanikio kwa mradi huo na juhudi zao. Sheikh Mselem na Sheikh Ponda